Tarehe 25 mwezi huu hapa wa tano itakuwa ni fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa pili ambayo itapigwa hapa nchini Tanzania. Kumbuka kwamba Simba wameingia katika fainali ya kombe la shirikisho na mchezo wa kwanza wanacheza dhidi ya RS Berkane na mechi itakuwa ni Jumamosi wiki hii tarehe 17 kule nchini Morocco. Sasa mchezo wa pili ambao Simba wanakuja kucheza hapa Tanzania katika ile second leg, baada ya mchezo wa Jumamosi kumalizika, bado kuna utata. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba hawaelewi mechi hiyo itachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa au mechi hiyo itapelekwa kule New Amaan Zanzibar. Ikumbukwe kuwa katika mechi ya robo ya nusu fainali ya kwanza ya Simba dhidi ya Stellenbosch ilipigwa katika dimba la New Amaan Complex baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa kutokana na eneo lake la kuchezea kuwa katika hali mbaya sana. Sasa maswali ni mengi sana, huku mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakiwatag CAF na kuomba kwamba mechi hiyo ipigwe katika dimba la Benjamin Mkapa, kwani mashabiki wengi wanapata fursa ya kuingia tofauti na uwanja wa New Amaan Complex ambao wanachukua mashabiki takriban 15,000. Sasa mpaka sasa hakuna taarifa rasmi, ni tetesi tu kwamba mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane, mechi ya pili ya fainali, inaweza isichezwe katika dimba la Benjamin Mkapa, kwani uwanja huo bado unaendelea na ukarabati mkubwa kuelekea katika mashindano ya CHAN ambayo Tanzania, Kenya na Uganda ndio ambao wenyeji wa michuano hiyo hapo. So vipi shabiki wa Ubaya Ubwela, utakuwa tayari kuvuka maji mpaka dimba la New Amaan Complex ambalo baadhi ya mashabiki wa Simba walionekana wakihojiwa wakisema kwamba uwanja huu bwana huu Simba tukijaga kucheza tupati kabisa matokeo kwa urahisi. Tunatamani mechi zetu zote zipigwe katika dimba la Benjamin Mkapa. So CAF kama wakiamua mechi hiyo ya fainali kupelekwa Zanzibar, basi itakuwa hakuna namna, inabidi wazee wa Ubaya Ubwela waende kule visiwani kwenye marashi ya karafuu. Bwana, hii hapa ni Viva. Bwana, hii hapa ni Vave Media.